Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika maini ya ng'ombe matamu sana. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii, tafadhali naomba subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tuna posti. Vipindi vyetu huku ni kuhusiana na mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Na kwa kuanza pishi letu nitaenda kuonyesha, hiyo ni robo maini robo, na nilimwambia huyo aliyeniuzia kwamba anisaidie kutoa zile nyuzi nyuzi za juu na yale maganda ya juu ambayo yanakuwaga kwenye maini. Ni vizuri ukatoa. Baada ya hapo nikafungiwa na nimerudi nyumbani kama jinsi unavyoona. Nitaanza kwa kukatakata, tayari ile ganda la juu limeshatolewa, na nitaanza kwa kukatakata vipande size tu vya kawaida. So kipindi unaandaa maini yako unaweza ukatumia maziwa kwa ajili ya kutoa vile vimawe mawe ambavyo unakuta viko ndani ya maini, ama unaweza ukatumia limau. Baada ya hapo pia nitaenda kuosha kama jinsi unavyoona, na hii ni baada ya kusafisha. Na mimi sina maziwa, hivyo nitaenda kutumia limau na inafanya kazi vizuri sana, lakini inatakiwa uandae kama jinsi mimi nilivyoandaa. Baada ya hapo nitaenda kukamulia limau kama jinsi unavyoona. Unaweza ukatumia maziwa ama limau, ni vizuri zaidi pia. Mdarasini wa unga robo kijiko cha chakula, kitunguu saumu cha unga nusu kijiko cha chakula, curry powder robo kijiko cha chakula, garam masala robo kijiko cha chakula, beef masala nusu kijiko cha chakula, bila kusahau tangawizi, paprika robo kijiko cha chakula. Na pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri. Hapa nimeanza kwa kumarineti maini, na hivi itanisaidia, nitafunika ndani ya dakika 15 mpaka 20, na hapa nitaenda kuandaa viungo vingine wakati huo maini yanamarinetika. Nitaenda kuandaa pilipili hoho ambayo nitakata kwa cubes cubes kama jinsi unavyoona. Na pia nitaenda kutumia vitunguu maji kama jinsi unavyoona, nitakata kwa urefu urefu na pia nitakata kwa vipande vipande. Bila kusahau karoti, nitatumia karoti moja, nitaenda kuikwangua, na bila kusahau nyanya mbili ambazo nitapasua katikati na kuanza kukwangua. Nitainjika sufuria jikoni, nitaweka mafuta, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshakatakata, na nitaanza kwa kuvikaanga. Bila kusahau pia nitaweka karoti ili iweze kuiva pamoja na vitunguu saumu. Lengo langu ni kwamba karoti yangu iweze kunywea, isibaki kuwa ngumu ngumu, ili inywee vizuri, isionekane sana kwenye maini. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Nitakaanga mpaka pale karoti itakapokuwa imenywea kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuweka maini, nitaanza kwa kuyakaanga pamoja na karoti na vitunguu kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na baada hapo pia nitaweka binzari ya manjano. Hii inasaidia maini yangu kuwa ya njano na kuwa ya muonekano mzuri, tofauti na kwamba ukipika maini ya saa nyingine yanakuwa meusi, yanakuwa na rangi fulani hivi ambayo haivutii. Pia nitaweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula, na bila kusahau chumvi kwa ajili ya ladha katika pishi letu la leo. Bila kusahau nyanya ambazo tayari tulikuwa tumeshazikwangua, pia nitaenda kuzimiminia huko. Nitachanganya vizuri ili mchanganyiko wangu uweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na mwisho nitaenda kuweka pilipili hoho ambazo nilikuwa nimezikatakata. Bila kusahau nitaenda kuweka nazi vijiko viwili vya chakula. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana vizuri kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Baada hapo nitaenda kuweka ile supu. Kipindi nachanganya viungo sana toa maini, kuna supu ambayo ilikuwa na viungo nimeiacha kwenye bakuli ambapo nilikuwa nimeimarinate, kwa hiyo nitaenda kuweka, na pia kama hauna unaweza kuweka maji hivyo. Baada hapo kama jinsi unavyoona nimefunika na nimeacha imeiva kwa muda, na nitaenda kufunika kwa sababu nataka maji yangu yakauke kidogo. Pia nitapika na mpaka pale maji yatakapokuwa yamekauka kama jinsi unavyoona.
Na hakikisha kwamba maini yako yameiva. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujua kusambaza upendo kwa katika video zingine zinazokuja. Na upendo wetu wa leo utasambazwa kwa Zena kutoka Mwanza. Asante sana Zena kwa kutazama video zetu, na pia asante sana kwa kupenda video zetu. Na kwa wale wengine ambao wote mnafuatilia video hii, tafadhali kommentini hapo chini, share na wenzenu ili waweze kujifunza, bila kusahau kulike video hii. Jaribu hili pishi kwani ni tamu sana. Tumia hii recipe, utafurahia pishi lako. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Tafadhali bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi, hivyo usikose katika vipindi vyetu. Asante sana kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe, asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia, bila kukusahau wewe unayetazama video hii, asante sana. Kwa heri, usisahau kutazama video zingine za Mapishi Food Life na pia usikose katika vipindi vinavyofuata. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.